Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, nimeipata airtime ya kuweza kufika maeneo ya haya ni maeneo ya Magomeni by the way, lakini pia ni sehemu ambayo nimeletwa na mrembo wangu ambaye mnamuona, moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na roho nzuri, lakini pia moja kati ya watu ambao wamejaliwa kujitoa kwa ajili ya vijana wengine. So ni moja kati ya airtime ambayo nimeipata, ningesema let me just come to speak with her. Anapiga Kizungu lakini najua Kiswahili pia kipo.
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa.
Maisha yanaendaje kwanza?
Freshi.
Bwana, nimefurahi kwanza kukutana na wewe kwa mara ya kwanza. Naambiwa nakutana na mtu ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Asante.
Moyo kwanza wa kujitoa, wa kusaidia, wa kuhakikisha kwamba unapambana kwa ajili ya vijana. Imekuchukua muda gani mpaka unajikuta ni kuwa mtu wa design hii?
Mi maisha yangu yote nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, but vile vile maisha yangu yote nimekuwa nikilelewa na watu tofauti tofauti. So nahisi hicho ni kitu tu kinakuja ndani ya moyo. Yeah.
Na kwa mwaka 2020 tunaelekea 2021, mwaka 2021, ni umeshafikia hatua ya kusaidia watu kama ngapi? I mean vituo kama vingapi?
Sidhani kama hiyo ni necessary kuiongelea. Yeah.
Lakini imekuwa ni tukio la mara kwa mara na tunategemea pia kuliona kwa mwaka 2021.
Yeah. And more years to come. Yeah.
Unajisikiaje unapoenda kwenye kituo unaambiwa kuna binti mwenzako ambaye ameshindwa kufikia ndoto zake kwa sababu ya kukosa wazazi ama kwa sababu ya kukosa mtu wa kumsapoti, kwa upande wa roho yako ambayo unaiona?
Obviously sijisikii vizuri, but la msingi ni kuambia tu kama kuishi kwenye kituo cha watoto yatima haimaanishi kwamba hautokuja kutimiza ndoto zako. Yeah, so
Changamoto za wewe kufikia malengo mpaka sasa hivi, umefanikiwa, umefikia hatua mpaka unaweza kuwasaidia watu wengine. Changamoto gani ambayo vijana wanakutana nayo wanaoishi kwenye mazingira kama haya?
Changamoto nahisi ni nyingi, lakini kila mtu na experience yake. Mimi kama mimi nilivyokuwa naishi kwenye kituo cha watoto yatima, binafsi nilikuwa na enjoy. But changamoto tu ni za kawaida, ni kwamba maybe there are times uta feel lonely, kurudia rudia chakula nayo ni changamoto. But yeah, kwa kila mtu ana changamoto zake.
Nimesikia neno Black Diamond, hebu tugusie kidogo hilo.
Black Diamonds ni kampuni ya urembo ambayo nimeanzisha mwaka jana and inadili sana sana na vipodozi vya wadada. Idea hii ilitoka kwa sababu mimi kama mdada mweusi tunapata changamoto nyingi sana ikija kwenye mambo ya makeup. Kwa mara nyingi hata tukienda kufanyiwa makeup utaona sura unakuwa mweusi, lakini ukishafanyiwa makeup sura inakuwa nyeupe, alafu palipobaki kote peusi. So nikaona hiyo ni changamoto ambayo ipo katika industry ya urembo na nikataka nifanyie mabadiliko.
Yeah, okay, sawa. Mwana HAS-BILLION ambaye anakutazama live right now angetamani kujua why Black Diamond, why not HAS-BILLION?
Kwanza Black Diamond, jina kama jina ni madini ambayo kwanza hayapatikani kiurahisi na pia vile vile yako very unique na yako very expensive. So that's how namchukulia mwanamke au msichana yoyote. Kila mtu yupo unique in their own ways and kila mtu ni mzuri katika hali tofauti tofauti, katika njia tofauti tofauti. So that's why nikalichagua hilo jina.
Wewe ni mtaalamu wa urembo, ni moja kati ya warembo ambao unaamini kazi yako una experience nayo kwa kipindi kirefu zaidi. Ningetamani kufahamu jambo moja tu. Inakuwaje mwanamke anapendeza usoni na rangi nyeupe, alafu tunakuta vidole vya miguu ama mikononi anakuwa ni black?
Yeah, kama nilivyosema ni kwamba mara nyingi ni kwamba kuna upungufu wa vipodozi vya wanawake wenye rangi nyeusi. Kwa hiyo ukienda saluni, of course makeup artist anataka kupata hela, so atakuweka tu kilichopo hapo, but yeah.
Kwa hiyo kumbe matatizo inakuwa ni kutokana na aina za makeups ambazo zinatumika.
Yeah, hilo ni tatizo la kwanza. But also kuna wengine wanapenda kwa hivyo. So anaweza akaenda saluni akamwambia mimi nataka unipake makeup ambayo ipo kidogo nyeupe kidogo kuliko rangi yangu. Yeah.
Black Diamond, natamani kuita hata hilo jina au?
Yes.
Hebu nipe experience kidogo ya maisha ya ulimwengu wa urembo ambayo unayaona kwa Tanzania na maisha ya urembo ambayo umeyaona huku ulipoishi, sababu umetudokezea maji ya mbele umeoga sana.
Yeah, kidogo.
Hebu nipe kidogo experience kwa wale ambao wanakutazama, wanapenda urembo, wanatamani pia next time kuweza kufungua na wao saluni zao. Utofauti ambao upo sana sana kwenye saluni za Kitanzania na saluni za mbele, kwa sababu nimeona pia saluni yako mashallah.
Nahisi tofauti ni kwamba maybe nje wako wao wametuzidi, wapo mbele yetu kidogo kwenye mambo ya urembo, but also they are very focused on what they're doing. Niseme kama Tanzania tuko focused, but industry yetu ya urembo Tanzania ndio inaanza kukua and so far watu wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Black Diamond, unajiona wapi miaka 5 inayokuja?
Mbali sana. Yeah.
Okay. Kama tunategemea kukuona ukiwa umeanzisha branch mikoa mingine ama umeanzisha chuo cha urembo.
Yes, absolutely. Chuo, branch, mikoa tofauti tofauti, yeah.
Okay, sawa.
Mimi mwenyewe nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, so haya ni maisha ambayo mimi nimeshapitia. Kwa hiyo hii sio ya siku moja tu.
Shikamooni.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Abdulhakim Mohamed, nasoma darasa la tatu Karume. Karibuni sana, tunawapenda, tunashukuru kwa kuja. Watoto wote tumefurahi, tumeenjoy, tumecheza na nyie. Mungu awabariki, awazidishie kila la heri, mlipotoa aongezee. Kwa pamoja tunasema inshallah taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri, kila mnachotaka Mwenyezi Mungu awapatie, na kila ambacho kibaya Mungu aondolee. Asanteni.
Kwa jina naitwa Anna Julius, ni mmiliki wa Black Diamond Cosmetics, na leo tumetimiza mwaka mmoja wa kampuni yetu. Kwa hiyo tukataka tufanye kitu kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupa. So tukaamua tuje hapa ili tuenjoy na wadogo zetu. Nimekuja na dada zangu, so yeah.
Kuna vituo vingi sana, kwa nini mmekuwa
Hichi kipo karibu kwanza, but yeah.
umefikisha mwaka mmoja kwenye shughuli zako na umeamua kuja kutoa sadaka? Unatoa wito gani kwa watu wengine ambao pia wanafanya shughuli zao kwa kufanya kitu kama hiki?
Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku tumejaliwa uhai, hata ukijaliwa kuwa na kampuni nao ni baraka kutoka kwa Mungu. So the only way tunaweza tukamshukuru Mungu ni kwa kusaidia na kutoa sadaka. Yeah.
Utaratibu huu utaendelea kila mara au itakuwa ni leo tu kwa sababu ya mwaka mmoja?
Amna, mimi mwenyewe nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. So haya ni maisha ambayo mimi nimeshapitia. Kwa hiyo hii sio ya siku moja tu. Yeah.
Umesema ulioa kwenye kituo cha watoto yatima, kituo gani?
Anana Sifo kilikuwa hapo Kinondoni. Yeah.
Unawapa neno gani vijana na watoto ambao umekutana nao leo, kwa sababu wewe pia umetokea huko?
Mimi nawatia tu moyo kwamba kuishi hapa sio mwisho au ni kwamba ndoto zao zimeishia hapa. Bado wana future ambayo ipo mbeleni kwao and wajaribu tu kuishi na walezi wao vizuri and wawe watii. Yeah. Yeah.
Na kwa nini hujaenda kwenye kituo ambacho wewe ulitokea ukaamua kuja hapa?
Kule nilishafanya mara nyingi, so nimetaka kutoka nje kidogo. Yeah.
Sawa, tunashukuru.
Okay, kwa kumalizia, umesema pia umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Nadhani ni vizuri pia watu kufahamu historia yako kulelewa mpaka leo hii watu wanafahamu kama Black Diamond na kumiliki kitu chako, iwe inspiration kwa wasichana wengine ama watoto wengine ambao wako hapa. Yani wewe umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, ndio?
Aha. Yeah.
Wengine hapa pia wamelelewa, wako hapa, wawe inspiration na story yako kufika ulipofika wewe hapa.
Okay. Mimi nimeanza kuishi kwenye kituo cha watoto yatima nikiwa na miaka 10 and before that nilikuwa Nikiwa na siku moja niliokotwa na mlezi wangu ambaye amenilea mpaka nilipofika miaka 10, but alipoteza maisha nikiwa na miaka 7. So nikawa naishi pia na ndugu zake, but then baada ya muda vitu havikwenda sawa, so ndo nikapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima, na hapo nimeishi miaka 5. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda kusoma Marekani. So now naishi kule Marekani pia na huku, na nilivyokuwa Marekani nikiwa narudi huku ndo nikapata idea ya kuanzisha kampuni ya urembo.
Listen to the whispers of the fallen leaves, and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day.
Mi kwa jina naitwa Rahma Juma Kishumba, ni muasisi wa Orphanage Center. Kwa siku ya leo na furaha kubwa sana kuona watoto wanakuja kutembelea watoto wenzao. Mimi nikiwa mlezi wao, nikapokea zawadi zao za kila aina mbalimbali, kisha na chakula cha mchana. Kwa niaba ya wapishi wanasema asanteni sana, kwa leo hawakukutana na moto. Mimi mwenyewe nitasema Mungu awabariki kwa sababu wameniletea vitendea kazi ambavyo nitakavyotendea kazi kuwalea hawa watoto, kuanzia sabuni, chakula, mafuta na kadhalika. Naomba Mungu awalipeni. Kisha nasema karibuni tena. Na binti wetu anaitwa Ana Maria ambaye amechukua jukumu hili akiwa na wenzake kuja kuwatembelea watoto. Namwambia karibu tena, asante. Mungu akupe maendeleo mazuri katika maisha yako.
Summer you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,